Furahi sana nikiona mambo haya yanashikwa na akina mama. Wakina mama nyinyi ndiyo dunia hii. Al-ummu madrasa. Niwaambie mpana kujirudisha nyuma. Qur'ani ni moja katika vitabu vya miujiza. Miongoni mwa miujiza ya Qur'ani ni namba zilizomo ndani ya Qur'ani. Wakina mama mmetajwa mara 24 ndani ya Qur'ani na wanaume mmetajwa mara 24 ndani ya Qur'ani. Maana yake nini? Hawa ni mtu mmoja tu. Ni mtu mmoja. Na hata ukirudi katika historia nyuma, mwanamke ametoka katika ubavu wa nani? Kwa hiyo ni mtu mmoja tu. Sawa sawa na mimi kung'oa ndevu yangu itakuwa bado mimi tu. Au ndevu kitu kingine na mimi kitu kingine. Nacholenga hapa, msirudi nyuma, chukueni nafasi yenu, iongozeni dunia inayokwenda kuanguka. Sisi hatusemi tushashindwa, lakini tunaelekea kushindwa. Kwa sababu tumebaki kushindana tu. Leo hii kila unayemuona shekhe basi amtafute shekhe mwenziwe ambomoe. Ndo raha yake. Yaani mtu kasoma miaka 50 huko, lakini akija mjini hapa na elimu yake amtafute Sheikh Kaporo awe ana maana katika jamii. Kwa vitu vidogo tu tafiha na vitu ambavyo vipo, ilmu haiko hivyo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa hiyo mimi najua hiki, wewe unajua hiki, twende tutakutana mbele ya safari. Lakini kila mmoja anatakiwa abaki, anataka abaki peke yake. Nibaki mie tu Walidi Dar es Salaam nzima hii. Sasa atakuwa alokosea kuumba Mungu basi. Na nasema haya kwa sababu najua anakwenda viral. Wakina mama sasa nendeni mkashikamane, mtu overtake. Nendeni mfanye kazi yenu. Na ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda kasome vitabu vya sera, Nisau haula Rasul. Nisau haula Rasul. Kaone kazi iliyofanywa na wanachuoni wa kina mama, wacha Mungu wa kina mama, mahufadhi wa kina mama, mahukamu wa kina mama, ulama wa kina Ummul Mu'minina Nafisa. Nafisa alikuwa anaitwa Nafisatul al-Ilmi. Aliwahi kutokea mwanamke mmoja anaitwa Nafisatu al-Ilmi katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa miujiza mama huyu au karama zake, siku alivyokufa Imam Shafi, yeye alitokea mbele akasema, mkimaliza kumuosha Imam Shafi na mkamswalia, nipitisheni hapa na mimi nimswalie. Wakamuuliza, kwa nini yeye tu na wamekufa watu wengi hapa Masri, hujaomba hilo? Akasema naam, kwa sababu huyu Imam Shafi kidogo alikuwa anabahatisha kutawadha. Angalau alikuwa anaonja onja, hajafikia kiwango cha kutawadha ule udhu unaotakiwa, lakini angalau. Jamani, anazungumza Imam Shafi na anasema maneno hayo mwanamke. Hii ni kuonyesha nini? Ulimwengu wenu wa kielimu ni mkubwa sana. Nendeni mkaifanye jambo hili, kalisimamieni, alafu msimame. Leo tumeyazindua, lakini kuna mwanzo wa usajili. Watu wajisajili, wajitokeze kuanzia hii leo mpaka tarehe 25 ya mwezi huu. Huo wote ni muhula au muda wa watu kujisajili. Popote anapofika matangazo haya, basi watu waambizane zaidi ili waje kujisajili. Na mchujo mwanzo itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 6 2025. Tutaendelea na mchujo mpaka tarehe 22 mwezi huo huo wa 6 mwaka huu 2025. Baada ya hapo sasa tutaingia katika fainali, na fainali itakuwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 6 2025, mahali katika wilaya yetu hii ya Ilala. Sheikh Adam Mwenye Pingu bado dodo linakuangukia, maeneo ya Posta Mpya, ukumbi wa Julius Mwalimu Nyerere maarufu sana. Tunafanya matukio yetu mengi pale, na mgeni rasmi tunamtarajia atakuwa bibi yetu wengine, mama yetu Bi Siti Mwinyi, ambaye mke wa hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Nyote mnakaribishwa na mashindano yamezinduliwa rasmi. Takbir!
Allahu Akbar. Kundi ya mashindano haya mwaka huu ni kama ifuatavyo. Takuwa na juzuu moja, Juzuu 3, juzuu 5, juzuu 7, juzuu 10, 15, 20, 25 pamoja na 30. Lakini pia kwa kipekee kabisa tutakuwa na kundi maalumu ambalo kundi hilo huhusisha akina mama waliokuwa zaidi ya miaka 70. Lakini pia tuna wale ambao ni walemavu wa macho ama walemavu wa viungo vingine na wale wanaosoma kwa njia ya namba, yaani tahqiqi tashjia. Hali kadhalika ni vyema ikafahamika kuwa UMAIF haikuasisi mashindano haya makubwa na ya kipekee hivi hivi tu, bali iliasisi mashindano haya kwa malengo maalum. Miongoni mwa malengo hayo, moja, kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbili, kuwahamasisha wanawake wa Kiislamu kusoma na kuhifadhi Qur'ani. Tatu, kupandikiza maadili mema katika jamii kupitia mafundisho sahihi ya Qur'ani na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nne, kuwahamasisha waliohifadhi Qur'ani kuendelea kuisoma, kuifundisha na kuifanyia kazi katika maisha yao ya kila siku. Tano, kuwahamasisha watoto na vijana wa Kiislamu kuipenda, kuisoma na kuihifadhi Qur'ani kupitia wazazi ama walezi wao, kwa kuwa wazazi ama walezi wao ni kiigizo chema kwao. Sita na mwisho, kusambaza ujumbe wa Qur'ani kupitia mikusanyiko. Mathalan, ujumbe wetu wa mwaka huu, Qur'ani ni amani.
Natoa mwito kwa taasisi zote zinazohusika na swala ya Qur'ani, tuhakikishe sio mashindano tu, tuiishi Qur'ani, na hatuiwezi kuiishi Qur'ani isipokuwa kuishirikisha jamii. Leo tuna kina baba, tunatamani pawepo na mashindano ya watu wazima wa kiume. Tunatamani pawepo na mashindano ya watu wazima wa kiume. Wanaonisikia katika wadau wa Qur'ani, hebu tuanzishieni mashindano ya watu wazima wa kiume. Mama na baba wakikaa pamoja ndio mambo yanaenda vizuri. Al-ummu madrasa kama inavyosemwa, mama ndio chuo. Mama akikaa vizuri mambo yote yanakuwa sawa sawa, lakini baba ndio mtengenezaji na ndio kawamuna na ndio wasimamizi, na wao wakiwa na Qur'ani basi mambo yatakuwa mazuri kabisa. Nchi yetu inahitaji Qur'ani. Maadili yanahitajika kwa kupitia Qur'ani. Kila kitu ukiangalia Qur'ani ndio ambacho kilichokuwa na nafasi ambayo ilikuwa iko kubwa. Kwa hiyo sisi waandaaji wa mashindano tushikamane, tupendane, tushauriane, tubadilishane fikra. Qur'ani iende mbali, Qur'ani ifike vijijini, Qur'ani ifike katika kila kona, na matokeo yake mtu akimwangalia kijana wa Qur'ani anaiona ile Qur'ani inayokwenda kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kutokana na umuhimu wa jambo hili ambalo leo tunalifanya kuelekea mashindano makubwa ya Qur'ani upande wa kina mama watu wazima, na kama tunavyojua dunia yetu leo inapiga makelele kuhusiana na maadili. Ukija katika nchi yetu hapa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan siku zote anapaza sauti kuhusu maadili, lakini Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Shekhe Abubakar bin Zuberi bin Ali mpaka imempelekea kutunga kitabu Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe. Hii yote ni kuhakikisha kwamba jamii ya Kitanzania inaishi katika maadili, na maadili kimsingi yamo katika Qur'ani.